Vijana wangu mliopo vyuo nisikilizeni kidogo. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ni vyema mkafahamu huko mlipo mnasomea taaluma sio kazi. Mjiandae kwa sababu mnaweza mkasomea uhasibu lakini mkawa madobi. Pia inawezekana mkasomea ualimu lakini mkawa makondakta wa daladala. Siwatishi. Najaribu kuwafunulia ukweli msiojua katika ulimwengu huu wenye maisha ya vurugu. Siku hizi hata mtoto wa paka anaweza kufaulu kwa njia za panya. Dunia haitaki longolongo. Ukipanda usingizi utavuna tongotongo. Vijana wa chuo lazima mfahamu huku mlipo kila mtu anatoka anapopajua. Wapo wanaotoka kwenye majiji. Pia upo wewe unatokea kwenye kijiji kule Dongobashi ya Mbulu. Usifuate mkumbo, fuata ulichofuata kijana wangu. Makundi makundi ya chuoni humaliza hundi mfukoni. Usije ukatumia mpaka siku ya mwisho ili upate nauli, basi lazima uuze laptop yako. Boom inatosha kwa mwanafunzi, haitoshi kwa mwanampuzi. 500,000 ya chuo sio 500,000 ya nyumbani. Mimi nataka ujue hapo ulipo sio sekondari. Huko hakuna nekta. Anayekufundisha ndio baraza la mitihani, ukimzingua utaliwa kichwa. Hawa wanajua kila kitu. Jifunze kuwaheshimu hata kama huna adabu. Sali sana, uwaelewe usiwaudhi. Chuoni kuna makanisa na misikiti zaidi ya 100, lakini waumini hawafiki 50. Wengi wanasali kwa bigi pale Ujasi, wengine City Pub. Wapo Wakahumba na Downtown Club. Usasahau wale wa Club 7. Achana na wale VIP na 255 pale Iringa. Huko chuoni, kijana wangu, simu na nguo za gharama ni muhimu, lakini sio lazima. Kumbuka mjomba wako kule na Manyere anatembea peku. Ukiwa huko tengeneza connection. Usitengeneze mimba action binti yangu, tumia kinga. Ukimaliza chuo kuna chuo kingine cha maisha, huyo mtoto asiye na baba asije kukufanya ukufuru Mungu. Ni makosa kufikiri muda unakwenda. Muda hauendi, unayekwenda ni wewe. Chuo umekikuta na utakiacha kama wengine walivyokiacha. Usidhani ni muda wako kukitumia, ni muda chuo kukutumia wewe. Kijana wangu, muda hauna mwisho kama nilivyokuambia, lakini wewe una mwisho. Wewe utaenda utakiacha. Wanaokudanganya twende club tukapoteze muda wanajidanganya. Huwezi kupoteza muda, unajipoteza mwenyewe. Ni wewe utakayefeli, sio muda. Ukiwa huko soma, acha kujilinganisha na wengine. Ng'ombe akila majani ananenepa, lakini paka akila majani anakufa. Kuna wenzako wanaweza kuwa walevi na wakafaulu, waache. Wewe hauwezi kufaulu na pombe. Kimbia mbio zako. Kinachowafaa wanafunzi wenzako kinaweza kisikufai wewe. Hata uwarozi hunukia zaidi ya nyanya lakini haliwezi kupikwa mchuzi. Wewe una uwezo wako na tabia zako ni bora kadri ya tulivyokulea. Chuoni hakuna kuwahi wala kuchelewa, muhimu ni kusoma. Kuingia kwenye vipindi na kuwaelewa walimu hata kama wewe umetoka shule za kata na wenzako wametoka international schools. Kobe na mwendo wake wa pole ni mmoja wa wanyama walioingia ndani kabla ya mlango haujafungwa. Hata kama umetoka shule za kata, chuoni hutofungiwa mlango wa kupata GPA ya 4.5. Ni wewe kujua haipatikani kwa madesa peke yake. Kama utakuwa makini, utagundua kuwa na maarifa peke yake haitoshi, kwa sababu kuwa na jembe peke yake sio sababu ya kuitwa mkulima. Inawezekana unaitumia kusombea takataka, basi ukawe na maarifa na uweze kuyabadilisha maarifa hayo kuwa pesa. Wenzako uliomaliza nao wanaweza kufanikiwa na wewe usifanikiwe hata kama mmesoma kozi moja. Kwa sababu wewe utataka matokeo sahihi kwa njia ambazo sio sahihi. Kufanana kwenu elimu hakusababishi mfanane mafanikio. Ukiyafanya ninayokuambia, basi zawadi yako ni Torati 28 mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayoyatia mkono wako. Naye atakubariki katika nchi akupae Bwana Mungu wako. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi ni Ananias.